Mradi wa kwanza, mradi wa barabara ya Mwambani ambapo ndo tulipo, unaendelea kwa nguvu za wananchi, serikali ya mtaa pamoja na nguvu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Lubara Mabula aliyetushika mkono kwa kutupatia mifuko 200 ya saruji kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za wananchi.
Naitwa Ezra Lupiria, ni katibu wa shughuli wa kamati ndogo ya ujenzi wa barabara. Kwanza kabisa tupende kutoa shukrani zetu, japokuwa shukrani nyingi zimetoka kwa maandishi, lakini ni vyema sisi pia kama wananchi tupende kutoa angalau kwa neno kumshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini pia na uongozi mwingine kuanzia ngazi ya chini ya mtaa mpaka ngazi ya juu. Mheshimiwa, tuna kama unavyoona wakati unafika hapo umejiuliza hii barabara ni vipi? Tunazo changamoto. Hii nguzo ilikaa barabara yetu ikiwa imeshapita, na tumeshamtumia diwani ili atusaidie kutuondolea nguzo, lakini TANESCO hawajatusikiliza kabisa. Kwa hiyo inatulazimu tutakapofika eneo hilo tuipishe tu sisi nguzo, angalau itakavyowezekana ndivyo tujenge. Lakini pia kuna nguzo nyingine hii hapa. Ukiangalia barabara yetu inapita usawa wa migomba ya ndizi. Kwa hapo pia itabidi tulazimishe tumwage zege huku ili ile nguzo iwe katikati. Kwa hiyo gari iwe inapata tabu namna ya kupita. Kwa hicho kilio pia tunaomba muweze kutusaidia ili tuweze kupitisha barabara yetu kama ilivyopita. Lakini pia changamoto nyingine kama walivyojaribu kuzungumza kwenye taarifa, mifuko ya simenti bado tunayo kwa wakati fulani ambayo itatufikisha mahali. Changamoto tulionayo sasa ni kokoto. Kokoto pamoja na mchanga ndio mahitaji yetu makubwa. Nguvu ya pesa ya shughuli nzima inavyoendelea ni nguvu za wananchi. Kwa hiyo tumejiwekea utaratibu wa kila Jumatano. Tunapita na lile liking'ora, tunapuliza, wakazi wote wanatoka, wenye ndoo, wenye makoleo. Kwa hiyo tunachanganya wenyewe na kusomba na kumwaga na kushindilia.
Naitwa Engineer Uswege Jacob kutoka TARURA. Mimi ningependa kwanza kutoa shukurani na pia kuwapongeza wananchi hasa wa mtaa huu ambao wameonyesha juhudi za kujiletea maendeleo hasa katika uboreshaji wa miundombinu ambayo imepita katika maeneo yao. Nimpongeze pia Mheshimiwa Diwani kwa kuhamasisha pamoja na mbunge wetu ambao ametia nguvu pia katika barabara hii hata ikaweza kufikia hatua hii. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama TARURA tuna vigezo vya kuweza kuangalia ni barabara gani tuweze kuzihudumia kwa kufuata ile sheria ya barabara. Kwanza ni ule upana wa barabara, korido yake, je, inatosha kulingana na vile vigezo vinavyotakiwa. Kwa hiyo tunachosema hasa kwa huku milimani ni barabara za zege sana na pamoja na mawe ambazo zinafaa, ambazo upana wake unatakiwa uwe ni zaidi ya mita 7 mpaka 8 na kuendelea. Kwa hiyo hata hivyo kwa hii ilivyo hatujaweza kutembelea na kuona labda hii barabara kubainisha mipaka yake tukajua ina upana gani hata tuweze kuingiza katika mpango wetu, lakini hiyo tutaichukua na tutakuja kuangalia kuona kwamba ina vigezo hivyo vinaweza kutimia.
Mheshimiwa Mbunge, katika kutoa ile mifuko yako 200 kwa ajili ya mtaa huu, nipende kutoa shukrani za dhati sana kwa wananchi ambao tunaoshirikiana nao hapa. Barabara ndio unayoiona jinsi inavyokwenda, ndio tumetokea huko Mheshimiwa Mbunge. Kwa kweli huku kuna wananchi wengi lakini hawana barabara ya kwenda kwao. Hili uliliona wewe wakati tumeleta sisi ombi letu kwako, ukaweza kuleta mifuko 200, na kinachoendelea hapa ndicho hiki ulichokiona. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Mbunge. Lakini sana sana kinachotupa shida ni yale material mengine ambayo tunapambana nayo, kokoto na nguvu nyingine za wananchi ndio zinatuia ngumu, lakini tunaenda taratibu. Kingine Mheshimiwa Mbunge, hata hizi ambazo umetoa simenti mifuko 200 ni ukweli zimetusogeza sana, tumekushukuru, lakini bado tunahitajika mahitaji makubwa ya simenti ili tuweze kuifikisha barabara inakokwenda. Rai yetu sasa sisi wananchi tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano, kwa vile nguvu za wananchi zimeingia, nguvu za viongozi kama wewe Mheshimiwa Mbunge umetupa, tulikuwa tunaomba na serikali pia, kutokana na ukubwa wa hii barabara, angalau hata TARURA Uweze kutufikishia kilio chetu, waweze kuja kutuunga mkono Mheshimiwa mbunge.
Nachotaka kusema tu hapa ni kwamba pamoja na vigezo ambavyo TARURA wanavyo, lakini kwa hali halisi ya watu wanaokaa huku na kwa nguvu ambao wameshaiweka, tuwaombe tu muwaongeze nguvu kwa kutumia ile mnayosema huwa mnatoa kidogo kwa huduma za jamii kuwasaidia bila kufuata ile bajeti zenu, ili hii njia iweze kufika kule kutakakoweza kufika, alafu mweze kuja kuipima sasa kuweza kuona kama tunaongeza ni maeneo yatakuwa machache, lakini njia iwe imeshafika kule mwisho iliko. Kwa sababu tukisema tu kwamba tutakuja tuangalie vigezo, hii haikizi vigezo. Hata tungesemaje haikizi vigezo vya TARURA kwa maana ya upana ulivyosema. Sasa tuombe tu tukamilishe hiyo, kwa sababu bado pikipiki zinaweza kupita, gari ndogo bado inaweza kupita. Tuweze kurekebisha baadhi ya maeneo, alafu baadaye sasa tutaona namna ya kupanua. Ukiangalia hii miamba unaipanuaje? Lazima ujue labda utakula huku au utafanyaje. Lakini kwanza tuikamilishe ifike kwa hizo kilomita zao mbili walizosema. Na kweli hata ukiangalia watu wako wengi, wengi sana milimani. Wanatokaje huko kwenda mjini? Kwa mimi nadhani hili ni la msingi sana. Kwa msikate tamaa hata kama hamtapata kiasi cha kutosha, lakini bado nguvu zenu tumeona mlivyoweka, lakini na yale maamuzi tu ya kuweza kuweka njia kwa fikira zenu kabla hata ya serikali haijawaza kuja kufanya kazi hiyo. Kwa mimi niwapongeze na tutaangalia mfuko wa jimbo kipindi kinachokuja ukiwepo tutawaongezea kiasi. Lakini tukute mmefika sehemu.